Karibu sana. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mwezi Januari unaelekea kuishaisha, lakini najua shughuli haikuwa rahisi ama bado sio rahisi, kwa sababu mwezi wa kwanza siku zote unakuwaga ni mwezi mgumu kweli kweli. Ni mwezi ambao ndio unaingia baada ya kuwa umetoka katika pilika pilika za sherehe Christmas, then mwaka mpya. Basi usipojiangalia unakuwa ni mwezi mrefu sana, unakuwaga wengine wanauona kama vile una siku 40 kwa sababu ya jinsi ambavyo wamepigika na wanaomba umalizike na maisha yaendelee kama kawaida. Kwa sababu hebu imagine mshahara wako umeupokea tarehe 22 ya mwezi Disemba, mpaka leo ukiwa unaendelea kupiga jalamba kusubiri mwingine. Kwa hiyo ukizingatia na mambo ya sherehe, kama wewe ni mzazi, watoto wanakwenda shule, wanahitaji karo na mambo mengine mengi sana, kodi za nyumba, matumizi ni mengi sana mwezi Januari. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba at least sasa hivi zimebaki siku 8 ama kama sio 9 kuweza kumaliza mwezi dume huu, mwezi wa Januari. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, SK Tirwa Wizi Skywalker. Hii ni SNS. Asante kwa support yako siku zote, na hii ni Siku Mpya, show ambayo inakuwezesha kufahamu mambo mengi ambayo yametokea hapa nchini pamoja na habari za kimataifa. Tuanzie na nyumbani. Yule mbunge ambaye alikuwa mbunge wa Kinondoni, Maulidi Mtulia, alikuwa CUF, ameomba radhi kwa ushindi ambao aliupata katika uchaguzi wa mwaka 2015 akiwa na CUF. Amewaomba radhi wanachama wa chama tawala ni CCM kutokana na ushindi wake wa mwaka 2015. Mtulia ametoa kauli hiyo siku ya jana ya Januari 21 mwaka 2018 wakati akitambulishwa kwa wanachama wa chama hicho wilaya ya Kinondoni. Hiyo ni kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi. Mwaka 2015 Mtulia alishinda ubunge wa Kinondoni kwa tiketi ya CUF, lakini Disemba 2 mwaka jana alijivua wanachama wa chama hicho na kuhamia CCM, hivyo kupoteza sifa ya kuwa mbunge. Hata hivyo, CCM kilimpitisha kugombea ubunge katika jimbo hilo tena, yani anagombea tena nafasi ile ile ambayo aliacha kwa sababu alikuwa CUF akajiondoa, amekwenda CCM, amemrudisha tena kugombea. Ameviponda pia vyama vya upinzani akisema, naomba msamaha kwa yote niliyowakwaza wakati wa kampeni na kushinda kwa kishindo kikubwa katika uchaguzi wa 2015. Nisamehe mtoto wenu, nimerudi nyumbani kwenye chama kubwa. Niliwapa kadi lakini mmeamua kunipa ubunge. Amesema vyama vyote vya upinzani ni sawa na asasi za kiraia, kwamba ni tofauti na ilivyo CCM kwa madai kuwa wapinzani wanasaka pesa na si kusaidia wananchi. Alitaja sababu iliyomfanya kuhama CUF kwamba ni baada ya kuona viongozi wake wakuu hawaelewani, huku akisisitiza kuwa nje ya CCM ni sawa na kujenga ukuta. Mtulia aliambatana na wanachama wa CUF walioamua kujiunga na CCM na kukabidhiwa kadi. So it's a little bit weird kwamba amewaomba radhi CCM kwa ushindi ambao aliupata 2015 alipokuwa CUF. Na kingine ni kwamba yeye huyu bwana kuondoka katika jimbo hilo anasababishia hasara kwa sababu serikali, kwa sababu uchaguzi unarudiwa na pesa nyingi zitatumika, na yeye mwenyewe ndiyo ambaye anagombea tena nafasi ile ile ya ubunge. So tusubiri uchaguzi huo ukifanyika tuone kama wananchi watamrejesha tena ama haitakuwa bahati yake. Tunasubiri uchaguzi huo utakavyokuwa. Twende nje sasa, ambako kuna habari mbaya mbili. Nianze na ya kwanza ambayo imetokea kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu watano wamepoteza maisha Jumapili ya jana huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye maandamano ya kumpinga Rais Joseph Kabila. Polisi wamedaiwa kufyatua risasi na mabomu ya kutoa machozi kwa waandamanaji waliokuwa wametapakaa katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kinshasa. Watu wanataka kuondoka kwa Kabila aliyedumu madarakani kwa kipindi cha miaka 17 sasa. Kanisa Katoliki limeitisha maandamano nchi nzima licha ya serikali kupiga marufuku maandamano yoyote tangu Septemba mwaka 2016. Takriban watu 33 wamejeruhiwa na wengine kibao kukamatwa. Maandamano mengine makubwa yalifanyika Disemba 31 mwaka jana na wananchi kadhaa waliuawa pia. Kabila amekuwa rais wa nchi hiyo tangu mwaka 2001. Kwa mujibu wa katiba, utawala wake ulishamalizika tangia Disemba mwaka 2016, lakini ameendelea kuwepo. Kwa mujibu wa makubaliano, ambayo yalisimamiwa na kanisa Katoliki, Kabila aliruhusiwa kuendelea kukaa ofisini ili mradi tu uchaguzi ufanyike mwaka 2017. Kutokana na Kabila kuleta janja janja, kanisa Katoliki limechukia na ndio maana limeamua kuitisha maandamano nchi nzima kumpinga. Kanisa hilo limesema litaendelea kuitisha maandamano ya amani kudai uwepo wa uchaguzi na kuwataka wanasiasa waheshimu katiba na kwa Rais Kabila kung'atuka kwa amani. Mamlaka za nchi hiyo zimedai kuwa uchaguzi utafanyika Disemba 23 mwaka huu. Lakini wachambuzi wa siasa na wapinzani wa Kabila wanamshutumu kutaka kung'ang'ania madarakani. Habari mbaya nyingine ni huko Afghanistan. Watu wenye silaha wameivamia hoteli iitwayo Intercontinental ya Kabul nchini Afghanistan na kuwaua watu takriban 18. Tukio hilo limedumu kwa saa 12. Miongoni mwa waliouawa ni raia wa kigeni 14 na wengine 4 wa nchi hiyo. Washambuliaji 4 nao pia wameuawa wakati wa majibizano ya risasi na vyombo vya usalama vya nchi hiyo. Wizara ya mambo ya ndani imedai kuwa watu 153 wakiwemo raia 41 wa kigeni waliokolewa kwenye hoteli hiyo. Kule nchini Uingereza, rubani wa ndege ya kampuni ya British Airways alishushwa kwenye ndege baada ya kubainika kwamba alikuwa mtungi. Ndege hiyo ilikuwa ikijiandaa kupaa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Gatwick wa London. Rubani huyo aliondolewa kwenye ndege na kukamatwa usiku wa Alhamisi kabla ya ndege hiyo aina ya British Airways Boeing 777 kuelekea Mauritius. Tukio hilo lilifanya ndege hiyo ichelewe kuondoka kwa zaidi ya masaa mawili. Polisi walipewa taarifa kuhusu kuwepo kwa mfanyakazi mmoja katika ndege ambaye alikuwa amekwisha lewa. Hadi Ijumaa, rubani huyo mwenye umri wa miaka 49 alikuwa rumande. Unajua hakuna kitu sensitive kama kuendesha ama kupaisha ndege. Ndege unajua jinsi, kwa wale ambao wanapanda ndege kila siku wanafahamu jinsi ambavyo ndege zilivyo na zinavyopaa juu na futi zaidi ya 30,000 juu angani. Unaona sasa imagine rubani anakuwa amelewa alafu amebeba abiria mamia ndani ya ndege hiyo. Kwa kweli hili ni jambo ambalo British Airways lazima wawe wakali kuhakikisha kwamba marubani wake wanakuwa na discipline, kwa sababu sio matukio yanayotokea mara kwa mara, lakini kwa tukio katika shirika la ndege ambalo ni kubwa sana duniani la British Airways, basi kuna haja ya kubadilisha namna ambavyo hawa rubani wanakuwa wanaingia katika ndege na mambo kama hayo, kwa sababu kama ripoti hiyo isingetolewa na jamaa akajifunga katika kile chumba cha rubani na akarusha ndege akiwa amelewa, basi you never know kitu gani ambacho kingetokea. Unasikiliza Siku Mpya hapa SNS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hebu imagine kama hewa ambayo tunaivuta tungekuwa tunailipia, wangapi ambao wangeweza kumudu kugharamikia hizo gharama za kununua hewa? Ingekuwa ni kitu ambacho wachache tu na matajiri wangeweza kumudu kuwa na huduma hiyo, lakini Mungu ametupa huduma hiyo bure kabisa, na wanasema kwamba vitu vya bure ni bora zaidi, kama vile pumzi, kama vile hewa ni bure kabisa, au vipi? Lakini sasa kwa matajiri kupata hewa vile vile inaweza kawa ni kitu ambacho ni cha gharama. Kampuni ya nchini Uswisi inauza makopo yaliyojaa hewa safi kwa watalii kwa matumaini ya kuamsha hisia zao. Swiss Breeze linauza makopo hayo yenye hewa ya oxygen kutoka kwenye milima ya Switzerland kwa dola 25.9. Kampuni hiyo imesema hewa hiyo ni ya aina yake sababu imekusanywa kutoka kwenye milima na kwenye ziwa. Imedai kuwa hewa hiyo ina uwezo wa kumuondelea mtu mawazo na kumfanya ahisi akiwa kwenye milima hiyo. Mmiliki wa kampuni hiyo amesema watumiaji wanatakiwa kuvuta mikupuo 30 hadi 50 kila saa moja wawapo nje ili kuwasaidia kutuliza mapafu yao. Hebu fikiria kwa mfano, kama kwa sababu walichokifanya ni kama vile hewa ambayo inapatikana katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ile ambayo inakuwa kule, unaichukua ile unaiweka katika vikopo vizuri sana, sijui wanafanyaje, na inaletwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo joto ni kali kweli kweli, Na hewa unajua inakuwa nzito na nini. Kwa hiyo unakuwa unachukua kile kikopo unatumia kama unapiga mikupuo kama 30 hivi, ukivuta basi unakuwa una feel ile hewa ya mlima Kilimanjaro. Nadhani kuna watu wangenunua kama kitu hiki kingekuwa hapa Tanzania, sidhani, lakini ni kitu ambacho ni cha anasa sana, kwa sababu hewa tunayoipata inatosha kabisa kuweza kutufanya tuishi kwa amani na furaha. Unasikiliza Siku Mpya hapa SNS, na kwa wale ambao wanaishi Dubai, na tuna bahati kubwa sana kwamba tuna subscribers kibao pande hizo za Dubai. So wao wana bahati ya kuona jengo refu zaidi duniani, Burj Khalifa. Hili bwana ni jengo refu kweli kweli ambalo lina futi 2717 ambazo ni sawasawa na mita 828. Wanaziita skyscrapers, yani zinakata mawingu ile mbaya. Lakini Burj Khalifa ambalo ndio jengo refu zaidi duniani kwa sasa lipo Dubai, hadi kufikia mwaka 2020 hiyo sifa litakuwa halina tena, kwa sababu sifa hiyo ya jengo refu zaidi duniani itachukuliwa na jengo jingine ambalo linajengwa sasa hivi na litakamilika mwaka 2020, linaitwa Jeddah Tower la Saudi Arabia. CNN imetoa taarifa ambayo ni exclusive kabisa kutaka kujua maendeleo ya jengo hili yakoje so far, na linajengwa katika jangwa. Yaani ukienda sasa hivi unaona kama vile ni sehemu ambayo unajiuliza kwamba kuna binadamu wataishi kweli hapa, lakini ndio jengo linajengwa hapo, na kufikia mwaka 2020 litakuwa limekamilika. Lina urefu wa futi 3280 ambazo ni sawasawa na mita 1000. Nikukumbushe, Burj Khalifa lenyewe lina futi 2717 ambazo ni sawasawa na mita 828. Lenyewe hili la Jeddah Tower lina futi 3280 ambazo ni sawasawa na mita 1000. Ujenzi wake unagharimu dola bilioni 1.4. Jengo hilo litapewa jina Jeddah Economic City, ambapo kutakuwa na makazi ya watu zaidi ya apartments 300 na kuendelea huko. Kutakuwa kuna hoteli za 4 stars, 5 stars kuwa katika eneo hilo, pamoja na ofisi ambapo mtu anaweza akawa na ofisi yake pale, na vivutio vya watalii. So kutakuwa kuna mambo mengi bila shaka, malls, ma swimming pool, amusement parks, sehemu ambapo watu wanaweza kuwa wanafurahi kucheza na nini. Itakuwa ndio maana limeitwa city, kwa sababu litakuwa ni eneo kubwa sana kuweza kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja. Tumalizie na nondo ya Nikki wa Pili. Kwa nini tumeita nondo ya Nikki wa Pili? Nikki wa Pili ni mtu ambaye amekuwa akiandika vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vimetumia akili sana, anatumia akili sana kuandika vitu katika social media, na ndio maana tukasema kwamba tuongeze hii segment hapa katika Siku Mpya ili atuchangamshe akili zetu, kwa sababu jamaa uwezo wake wa kufikiria Mungu amemjalia, anafikiria kwa upana sana. Kwa hiyo leo ameandika, mtoto ni kitu pendwa kwa mama, lakini mtoto asiwe muhimu kuliko mume, na mtoto ni pride ya baba, lakini mtoto asipewe nafasi kushinda mke, kwa sababu hata ustawi bora wa mtoto unategemea ubora wa mapenzi ya baba na mke wake. Bila mapenzi bora kati ya wazazi hakuna malezi bora kwa mtoto. So huu ni ujumbe mzito sana ambao mimi nimeuelewa na nimeupenda sana, kwa sababu nikivaa viatu vya mtoto nilikuwa napenda sana kuona ambavyo mama yangu na baba yangu wanavyokuwa wana upendo, wanafurahi, wanacheka, wanafanyaje. Same thing pia mimi na mke wangu Baby Sky, na waona jinsi ambavyo watoto wetu wanavyokuwa very happy, wanavyotuona sisi wazazi wao tumefurahi, tunajua. Kwa hiyo kama wazazi wao wenyewe wakiwa na upendo wa dhati, wakionyeshana mapenzi ya dhati, basi hayo yote yanakuwa yanaambukiza familia nzima kwa maana ya watoto. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho amekisema, ambapo amesema mtoto ni kitu pendwa kwa mama, lakini mtoto asiwe muhimu kuliko mume, na mtoto ni pride ya baba, lakini mtoto asipewe nafasi kushinda mke, kwa sababu hata ustawi bora wa mtoto unategemea ubora wa mapenzi ya baba na mke wake. Bila mapenzi bora kati ya wazazi hakuna malezi bora kwa mtoto. Lakini nadhani huwa kunakuwa kuna kitu tofauti kidogo pale ambapo mama wa mara ya kwanza anapopata mtoto wake. Kumewahi kuwepo na story kwamba mama anapopata mtoto wa kwanza, yani anapozaa, basi mapenzi yote yanahamia kwa mtoto, alafu mume anaonekana kama vile anamsahau kidogo na kuona kama vile umuhimu unapungua. So sisi mtoto wetu wa kwanza alikuwa ni Cameron, ambaye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2009. Enzi hizo nilikuwa naishi Bugando, Mwanza, na nilikuwa nikitangaza Radio Free Africa, au sio? Na wakati anazaliwa mtoto wangu, mke wangu alikuwa nyumbani. Kwa hiyo sikushuhudia leba kama wanaume wengine ambao wamewahi kushuhudia. Najua ni wachache wamewahi kushuhudia hivyo. Sasa nataka nimuulize baby kama baada ya kumzaa Cameron mapenzi yalipungua kwangu kwa sababu ya ule upya wa mtoto ama ilikuwaje? Please baby, naomba uje ujibu hili swali once and for all, because hujawahi kuniambia. Just wanna know kwamba the day unamshika Cameron kwa mara ya kwanza, your first baby, eh? Kwanza, how was the feeling? Ulijisikiaje yani ile being a first mom, what was the feeling?
Raha sana, raha sana, raha sana.
Kwa nini?
Yeah, yani si unajua ile nani mimba ya kwanza unakuwa na hamu kweli yani kupata mtoto. So yani unakuwa yani unatamani ukipata uchungu, yani unatamani hiyo kitu yani iishe haraka, yani uende leba uzae basi upate mtoto, yani umuone sasa mtoto for the first time. Yani kuna kuwaga na excitement fulani yani ya kutaka kumuona mtoto.
Na ulivyomuona wa Cameron kwa mara ya kwanza, alikuwa mweupe huyo, utafikiri amezaliwa na nani? Very white. Cameron alikuwa mtoto mweupe sana. Labda ni kwa sababu pia mimi mama yangu ni mweupe na wewe vile vile baba ni unajua wale wa Gabacholi, si ndio?
Baba Gabachori ndo nini?
Wale wa kutokea India kule, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa lazima mtoto alikuwa na hiyo mix ya weupe sana. So nirudi kwenye swali. Najua ulikuwa excited. Yes, hiyo excitement ilipita kiasi ambacho upendo kwa mume wako ukapungua, kwa maana ya SK Wizi.
Unajua unapokuwa na mtoto, unajua anakuwa anakupotezea muda. Yani namaanisha kwamba sio kukupotezea muda katika kazi zako na nini, hapana. Unapokaa naye, hata kama ulikuwa na mawazo ama labda ulikuwa na stress fulani, mtoto especially mtoto mdogo au tuseme tu yani mtoto anakuwa anakupa furaha fulani hivi. Unamwangalia vile anavyocheza. Si unajua vile watoto wanavyotupaga mikono, miguu, yani wana shughuli kweli kweli wakiwaga wadogo. Kwa hiyo unajikuta yani most of the time akili yako imeconcentrate kwa mtoto zaidi kulikoni kwa baba. Yeah, hiyo ni obvious. Sometimes yani unakuta mapenzi, lakini kwa mimi kwangu wala siku haikutokea hivyo kwamba eti kwa sababu nimepata mtoto ndo mapenzi yapungue. No, no, I didn't get that feeling.
Lakini nahisi pia jinsi tu mtoto ambavyo anahitaji care muda wote. Unajua katoto kachanga kamefanya hivi nini.
Yeah. Kwa unajikuta umeconcentrate zaidi kwa mtoto kuliko kwa baba. Of course kuna vitu fulani vitakuwa vimemisi, ile kukumbatiana au kufanya fanya nini, sijui nini, hivyo yani kuwa karibu, yani kunapungua kiasi fulani kwa sababu akili yako yote sasa umeihamisha kwa yule mtoto. Sio kwa maana kwamba yani mapenzi yanapungua kwako, yana hapana, ni kwamba umeconcentrate kwa ajili ya kumcare zaidi mtoto. Sio mtoto mdogo anahitaji care ya nguvu sana, mtoto especially mtoto mchanga. Mimi lakini kwa upande wangu sikuona kama kuna tofauti yoyote. Mimi nadhani nilikuwa nawapenda wote sawa, yani nahisi niliongeza mapenzi zaidi.
Na sasa hivi uko na watoto wawili.
Right?
Ambao of course majukumu yanaongezeka zaidi na nini, unajikuta wanakuchukulia muda mwingi sana kuwawaza waende nywele nini nini.
Sana sana nywele nini, lakini bahati nzuri kitu ambacho nina advantage nacho ni kwamba naweza kuwatengeneza nywele mwenyewe, so I don't think of the hair that much. Yani sifikiri kwamba sijui nywele, sijui muda umefika niwapeleke saluni, nitawaosha nywele, nitawa blow dry, zitakauka, nitawasuka nywele za shuleni za kawaida. Lakini kama ni msuko kama msuko kwa ajili labda, si unajua watoto sikukuu lazima wapendeze, nitawapeleka saluni wakasuke nywele nzuri zaidi, japokuwa naweza, ila siku hizi nimekuwa mvivu.
Kwa nini?
Mambo mengi, nakosa muda.
Okay. Asante sana baby, nitaka tu nijue kama ulihisi tofauti yoyote kwa namna ambavyo malavidavi kwa mume wako yalikuwa baada ya kupata mtoto wako wa kwanza, mtoto wa pili, then ndo hivyo tena.
Na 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 na.
Au si? Aya, asante sana. So wewe una story gani kuhusu hii? Mwanaume ambaye unasikiliza pia kipindi, nipe ushuhuda wako. Vipi baada ya mke wako kupata mtoto? Ulihisi kama ameconcentrate zaidi kwa mwanae na kukusahau wewe, ukahisi kama vile upweke fulani ama vipi? Na wewe dada unayesikiliza, wewe vipi bana? Uliwahi kupata lawama yote kutoka kwa mume wako kwamba kama vile katoto kamemuiba hivi, kama kameiba ile nafasi ya mume wako kiasi ambacho akawa anahisi kama ana upweke hivi kwa sababu uko concentration zaidi ipo kwa mwanao? Tafurahi kupata comment zako, tupie hapo katika sehemu ya comment ili tuende sawa. Lakini nakushukuru sana wewe ambaye umesikiliza Siku Mpya leo hii. Kama kawaida show hii inakujia kila siku za wiki. Of course somewhere sometimes hapa na pale unaweza usipate kutokana na majukumu ya hapa na pale, lakini najitahidi sana uweze kuipata show hii kwa sababu nafahamu kwamba inakusaidia kujua vitu vingi sana. Kama hauja subscribe kwenye channel hii, fanya hivyo. Usisite kuambia pia washikaji na wengine ambao hawaja subscribe kwamba SNS ni channel ambayo ina vitu vingi, burudani na vitu vingi vya kuelimisha ambavyo vinaweza vikakubadilisha jinsi ambavyo unafikiria na kukupa mwongozo mzuri sana katika maisha ya kila leo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na kutakia siku njema. Kwa heri.